Mambo mengine. Nyerere Square. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Neema Kinyagu, ni afisa utalii wa jiji la Dodoma. Na niko hapa kuwaeleza wananchi wa Dodoma kwamba Jumamosi tarehe 26 Nyerere Square tutakuwa na Dodoma Utalii Festival.
Ndio.
Katika jitihada za kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kutufungulia dunia kwa kutumia Royal Tour. Sasa tunaifungua Dodoma na kanda ya kati kwa matamasha na safari za kwenda kwenye mbuga. Kwa hiyo Jumamosi tutakuwa pale Nyerere Square kuanzia asubuhi mpaka usiku tuseme, kwa ajili ya hiyo Dodoma
Utalii.
Festival. Na tutakuwa na nyama choma za porini. Kwa hiyo njoo pale ule swala, ujaribu kula wild beast, nyumbu, tutakuwa na nyama ya nyati.
Ndio.
Tuna wataalamu wetu wazuri sana wa VETA pale wametuandalia barbecue za wanyama aina tofauti tofauti za porini. Kwa pamoja na wanyama pori, lakini pia tutakuwa tunatangaza vivutio vya utalii vilivyoko Dodoma. Kwa hiyo kwa wale waliokuwa wanafikiri Dodoma hakuna wanyama, jamani tuna mapori ya akiba ndani ya kilomita 240 tu kutoka hapa Dodoma unakutana na pori kubwa la akiba la Mkungunero. Ukiwa hapo ni kama uko Tarangire, unaona kila aina ya wanyama, ni kama walioko Tarangire. Na ile hali ya hewa, uoto wa asili, vyote hivyo vinaifanya Dodoma kuonekana ni kituo kikubwa kabisa cha utalii. Lakini pia tuna pori lingine la akiba la Swagaswaga, kilomita 140 tu kutoka Dodoma. Kwa hivyo vyote vinatangazwa hapo na tutaelekeza watu jinsi ya kufika, na watu watoe ile akili kwamba Dodoma hakuna vitu vya kuvutia. Dodoma ni mkoa ambao una vivutio vya kila aina vya kihistoria. Ukiwa unaingia Dodoma unaona ile mipangilio ya mawe na misitu, ni vivutio tosha kabisa vya kumfanya mtu akae Dodoma, abaki hata siku mbili tatu, akaenjoy, akaona maeneo mbalimbali. Asante.
Kungwi upo?
Mi hapo kwenye nyama hapo.
Hapo kwenye nyama hapo. Ehe, nyama imefanya nini sasa?
Lazima niende.
Kula muhimu. Maana kuna mwingine jana kaona nimeposti status WhatsApp pale ananiambia kwa hiyo hiyo nyama inakuwa imeiva, inakuwa ni mbichi. Nikamwambia yani ukitaka mbichi, ukitaka iloiva ndugu yangu utapata.
Ukapike mwenyewe.
Ukitaka iliyochomwa,
Sawa sawa.
Ukitaka ilochomwa vizuri.
Iliyochomwa ukala pale pale, unaweza ukala pale pale ikachomwa, ukala pale alafu ukachukua mbichi ukaenda nayo nyumbani.
ukitaka mbichi pia ukachukua ukaenda kula nyumbani na familia.
Kwa kifupi ni kwamba yani afisa utalii hapa anatuhakikishia kwamba zile habari za kufikiria kwamba tutakwenda kule Msalato Jumamosi.
Juma, hiyo ifutwe, ifutwe.
Na kwa sababu tumeshakula sana nyama za ng'ombe,
Naam,
Ndio.
nyama za mbuzi, na sasa hizi tuna uhakika kwa sababu tunao wataalamu wetu wa wanyamapori TAWA.
tubadilishe.
Watu wengi walikuwa wanauliza, "Oh jamani, msije mkatuletea tu punda sijui nini."
Ndio.
Hapana, tuna wataalamu wanaosimamia mapori ya akiba. Kwa hiyo tuna uhakika wa nyama ya kutosha ya aina tofauti tofauti ya wanyama pori. Kwa watu wasiwe na wasiwasi, waje wajionee wenyewe barbecue za porini. Tumeshakula sana ng'ombe na mbuzi, kuku. Sasa tutoke kule tuingie Nyerere Square Jumamosi tujionee wenyewe. TAWA kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji, Dodoma FM pamoja na VETA wanavyoifungua Dodoma kwa kutumia matamasha ya utalii.
Kuna mtu anauliza sasa, sawa nyama zitachomwa hapo, vinywaji je?
Vitakuwepo.
Vitakuwepo jamani.
Aha, basi hilo tu.
Dodoma pia ni mji wa utalii wa zabibu.
Maana mtu alikuwa anauliza vinywaji je, nitashushia nini?
Vitakuwepo.
Hapo sawa.
Vitakuwepo, vitakuwepo.
Hapo sawa.
Bibi.
Jamani, vinywaji vipo.
Vipo.
Vinywaji vipo kama vile mtavyokuwa mnadani, vinywaji vipo pale siku hiyo.
Yaani unaambiwa bwana Nyerere Square pale itakuwa ni full package. Full package kwa sababu ukiingia pale burudani umepata.
Sasa.
Ukiingia pale elimu ya vivutio umepata.
Ndio nilikuwa nataka niende hapo, kumbe ipo burudani. Naam.
Sasa.
Ukitoka hapo ndugu yangu umekula, umeshiba, umekunywa.
Elimu ya hifadhi pia umepata. Sasa.
Si ya kukosa hii.
Mungu akupe nini? Hapo hamna kiingilio, maana kuna mtu aliuliza kiingilio. Hebu afisa naomba uwatoe wasiwasi
Miguu yako, miguu yako.
Kwa upande wa kiingilio hakuna kiingilio.
kabisa.
Hakuna kiingilio kabisa, njoo tu mapema, na hata hizo nyama za porini zitauzwa kwa bei ya kawaida kabisa ili kila mwananchi aweze kutest.
Na hiyo pia niliulizwa.
Maana wengine wanaogopa, wanafikiri labda itakuwa ni bei kubwa.
Ndio hicho mimi niliulizwa pia hiyo.
Hapana. Njoo ujaribu mshikaki wa swala pale kwa bei nzuri kabisa.
Du.
Mshikaki wa swala.
Mshikaki wa nyumbu kwa bei rahisi kabisa.
Jamani.
Ukikishushia na mvinyo wa Dodoma.
Maana ndo raha ya Dodoma. Ukiwa Dodoma unatumia vya Dodoma na mambo yanakuwa ni mazuri.
Kabisa.
Nyama kilo itauzwaje? Jamani njoo. Itauzwaje njoo? Umeshaambiwa hapa na afisa kwamba bei ni sawa na bure.
Usiogope.
Lakini kuna mdau hapa alikuwa ameuliza mwanzoni kabisa, kiingilio ni shilingi ngapi kwenda kwenye hayo mapori? Ni swali ambalo lilikuwa limeulizwa mapema, lakini wakati huo kuna mwingine alikuwa amesema jana tulimsikia mkurugenzi wa Dodoma Tour akielezea kuhusiana na gharama. Tunataka kujua gharama za malazi, gharama za malazi, gharama za usafiri, chakula.
Kuna wengine wanataka kulala wabaki huko.
Aha.
Naona kuna wanaotaka kubaki.
Kuna watu wanaotaka kulala. Kwa sababu hii ni tour ya promotion na ni offer maalum, itakuwa ni day trip. Hatutaenda kule afu tukalala, lakini tunavyoendelea tunavyozidi kuifungua Dodoma, tutaandaa tour kwa ajili ya kwenda kulala.
Ndio.
Hii itakuwa ni tour tu kwa ajili ya kwenda kuenjoy kwenye yale mapori, kupata ile hali ya hewa ya kama Tarangire lakini huko Mkungunero, na kuona wale wanyama wote, the big five wako pale.
Ndio hicho na kurudi.
Alafu baadaye jioni tunarudi. Gharama ni nafuu sana, natumaini mkurugenzi wa Dodoma Safari Tour alishasema gharama zake. Ndio.
Jana alisema kwamba ukiwa na shilingi 85,000 umemaliza kila kitu.
Ndio. Umemaliza, unakwenda,
Yaani hapo umepata kiingilio, umepata usafiri na chakula.
umepata chakula
Alafu hapo kwenye chakula bibi. Chakula chakula kweli.
Haki ya Mungu.
kabisa.
Yaani sio tu unaambiwa chakula unajua labda cha kubabaisha, hapana. Jamani hakuna mbambamba kwenye hizi safari.
Kabisa. Ni safari za kitalii na tukumbuke kwamba zimeratibiwa na wataalamu waliobobea kwenye masuala ya utalii. Kwa hiyo tunaposema kutakuwa na chai, hatumaanishi chai ya ovyo. Ni chai kwa kweli ambayo ni hadhi.
Kuna chai inaitwa chai ya mkono mmoja, sio hiyo.
Kuna chai.
Sisi bwana afisa tuliosafiri na wewe tunaelewa.
Hiyo ni kifungua kinywa.
Sisi tuliosafiri Jumapili na wewe tunaelewa. Chai chai kweli.
Chai kweli, sio kifungua kinywa.
Ni chai chai kweli umeshiba.
Ni chai.
Ukija tena habari za lunch ndugu yangu umeshiba. Lunch na mazagazaga kama yote.
Utashiba wewe.
Chai chai kweli bibi. Huyu anasema hiyo nyama ya nyati sasa ndo mtaniteka, nilimisi sana. Nilikula kitambo sana nyati. Ni tamu sana.
Jumamosi.
Anaitwa Mzambia The Don. Mama la mama anapenda sana nyama, ata enjoy. Kwa hiyo Mzambia bwana unakuja na mama Zai. Mrs Mzambia. Najua mtakuja wote pale Nyerere Square. Alafu najua pia safarini tutakuwa wote. Maana hawa wapenda nao hawa. Safarini tutakuwa wote.
Wasikose.
Naamini tutakuwa pamoja. Huyu anasema nyama zitakazokuwepo ni umesema hapo ni nyati na nyama gani nyingine? Haya, alikuwa asikilizi vizuri.
Aha, hatuwezi kutaja zote kwa sababu tumesema kutakuwa na aina tofauti tofauti za wanyama wa porini.
Mzee Chipetu. Ndio?
Na kuhakikishia hilo, waandaaji ambao ni TAWA, Tanzania Wildlife Authority, ni watu wenye mamlaka na hayo mapori ya wanyama pori. Kwa hiyo tuna aina tofauti tofauti za wanyama wa porini. Sio tu swala. Swala ni kama mfano tu. Swala, nyumbu, nyati, nyama mbalimbali pale zitakuwepo, digi digi, sungura.
Digi digi sijui.
We njoo tu alafu utaona aina za wanyama pori pale mishikaki itakao kuwepo.
Na uzuri ni kwamba utakuwa unaambiwa kabisa hii ni nyama gani, hii
Aha, ndio
Sawa sawa.
gani.
nilikuwa nataka nije hapo. Maana unaweza ukaenda unauliza.
Ukavamia nguruwe pori.
Kwa hiyo lazima utaambiwa kwamba hii ni nyama ya mnyama fulani. Hii hapo sawa.
Mama Aziza anasema kwamba mimi nitakuja kuchukua. Nitakuja kuchukua naenda kupika mwenyewe nyumbani.
Sawa.
Sawa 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 sawa.
Mama Aziza atachukua. Yeye anasema hivi lile bucha la nyama pori mbona alipo tena jamani?
Ambayo ilikuwa cha ng'ombe.
Mama Aziza, lilikuwa cha ng'ombe lile duka.
Changamoto ambayo nadhani watu wengi binafsi wanapata ni kupata wale nyama pori kila mara.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ana nia nzuri kabisa kuanzisha bucha la nyama pori, lakini upatikanaji wa zile aina tofauti tofauti za wanyama.
Kwa mtihani.
Kwa hiyo nadhani hiyo ni masuala binafsi, lakini sisi kwa Jumamosi TAWA ambao ndio magwiji wenyewe wasimamizi wa hayo manyama, tusiwe na wasiwasi. Wewe unahitaji nyama ya swala, jitahidi. Unahitaji nyama ya nyumbu, njoo Jumamosi, njoo uchukue.
Njoo.
Asante pia Amina Abed kutoka Dodoma anasema yani hiyo piga uagalagasa yeye mapema.
Omba uzima, omba uzima.
Mapema.
Uzima.
Nyerere Square. Anakuambia yeye chap sana kwa haraka. Yaani jamani, hiyo Jumamosi mbona natamani ingekuwa kesho, maana hizo nyama pori tunazisikiaga tu, wengine tunataka kutest ladha. Alafu ukisha testi sasa unanunua na ya kwenda nyumbani kabisa.
Ndio hivyo.
Unaenda kupaki nyumbani kwa sababu kwanza umeshahakikishiwa unafuu wa bei.
Sawa sawa.
Huyu anasema afisa, tumekuelewa sana, lakini naamini kwamba tukiwa pale mtaweza kuangalia vizuri kiingilio ili kuwe na unafuu kwa Wanadodoma wote wazawa waweze pia kutembelea vivutio vyao. Asante Nelson kwa ujumbe wako.
Amekuelewa.
Tumekuelewa, japokuwa tunarudia tena, hakuna kiingilio Nyerere Square Jumapili.
Nyerere Square kuna kiingilio.
Yeye nadhani ame
Yeye anasemea vile vya safari, safari Jumapili.
Aha, vya kwenda kwenye mbuga. Aha, sawa sawa.
Jumapili sisi tunakuwa na safari ile.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mama Aziza pia akasema hizo nyama kwa kweli yeye huwa anazipenda sana, nyama pori anazipenda sana.
Jumamosi Mama Aziza anza kukusanya pesa tu.
Jumamosi mapema.
Kusanya pesa zako za kutosha ndugu yangu, friji lijae au unasemaje Kungu?
Kabisa, maana hii haina kurudia.
Labda kurudia.
Tukirudia itakuwa tena labda mwezi mwingine.
Unaenda unanunua stock yako ya mwezi pa.
Kabisa, kwa ajili ya sikukuu pia zinazokuja.
Christmas. Sawa, kwa kuhitimisha kabisa, nini ambacho unawaambia wana Idodomia?
Nataka kuhakikishia kwamba Dodoma ni sehemu ya kivutio vya utalii. Na narudia tena, Dodoma ni mji wenye historia, yenye utalii wa aina tofauti tofauti. Kuna utalii wa historia, kuna utalii wa kitamaduni, tuna safu za milima pamoja na misitu. Tukiwa msituni, nadhani wengi ambao tutasafiri hiyo Jumapili tutaona misitu yetu. Kuna shughuli nyingi sana za kufanya kwenye misitu ile kwa ajili ya shughuli za utalii. Kwa waje Dodoma, kuna watu wanakuja for medical tourism. Haizi mtu akatoka Kenya kuja kutibiwa Benjamin Mkapa Hospital, akaona ule uzuri wa ile hospitali, halafu sisi tuko hapa hapa Dodoma tusithamini, tusitambue kwamba hiki ni cha kwetu.
Cha kwetu.
Kwa hiyo tuna maeneo mengi mengi ya kuvutia, lakini pia zaidi ni hizo tour za kwenda mbugani. Dodoma inaweza ikatembeleka pia kwenye mbuga za hizo wanyama, mapori ya akiba. Kwa hiyo waje waone wanyama pamoja na historia na utamaduni, lakini pia utalii wa mikutano upo Dodoma. Watu wengi wanatoka Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, wanakuja Dodoma kwa ajili ya mikutano. Huo nao ni utalii. Kwa hiyo waje, utalii umefunguka sana na sasa tunaifungua kanda ya kati kwa shughuli tofauti tofauti za utalii, lakini pamoja pia na matamasha kama haya.
Dodoma TV tunasema asante.